Kwa mwanangu, mimi nataka unichekishie hata hela kidogo mwanangu advance. Unajua familia yangu sasa hivi hali ngumu pale nyumbani.
Yaani nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kitu ambacho ningependa kukuambia sasa hivi labda kama unataka hela, unajua sisi ambao tunakuwa tuna nini masuala yenyewe tunategemea kwenye mabenki nini. Kwa sasa hivi kusema kwamba nipate hela kwa muda itakuwa ni ngumu. Labda kwenye swala la hela ndugu yangu, mimi nadhani utarudi baada kama siku moja ijayo, lakini sasa kabla ile tukio nataka kwanza ni hakiki hicho kitu tunachokizungumza. Je, ni kweli? Kama itakuwa ni kweli, mimi hela nakupatia hata kama ni yote namalizana na wewe.
Sasa Kiberiti, unataka kuniambia kwamba uniamini au inakuwaje?
Ninakuamini, lakini sasa ujue sasa hivi dunia sasa hivi watu tumeshakuwa na janja janja nyingi. Inawezekana sasa hivi ni kama mkwara, mimi naamini vipi? Mpaka sababu unaniambia ni maneno tu ambayo na kikirezo cha muhimu.
Sikiliza bro. Hii issue umenipanga mimi kwa sababu unaniamini.
Ni kweli.
Lakini unapoingiza habari za sijui janja janja nini, mimi sikuelewa hata kidogo mwana.
Na ndio maana nikakutafuta wewe.
Ila fresh kwa sababu kazi yako naiamini na kuamini pia wewe mwenyewe unaamini.
Sawa.
Haina mbaya, mimi ngoja nitekeleze, kwa twende nikufikishe eneo la tendo mwana.
Mimi nadhani haina shida lika.
Uhakika.
Poa poa.
Zingatia lakini mwanangu.
Usijali, mimi sema tuna shida ndugu yangu.
Maisha magumu.
Mimi tuna shida na wewe ndugu yangu.
Tiketi mwanangu.
Tumefanya mangapi mimi na wewe? Tushindane kwa hili ndugu yangu. Mtu wangu wa damu.
Ah, basi fresh.
Poa.
Puru unachezaga?
Ah, wewe unachukuliaje? Au tulipige nini?
Tulipige mwanangu.
Tulipige? Ah, tutarudi baadaye. Ngoja kuna sababu kuna business fulani naenda kufanya.
Basi
Labda baadaye. Sawa.
Yaani rafiki yangu Queen, kwanza nashukuru kupata rafiki kama wewe. Unanishauri vizuri pale ambapo sina raha. Ukishanishauri tu raha yangu inarudi na furaha yangu inarudi. Asante sana Queen.
Okay, asante pia. Yaani nashukuru kwa sababu pia napata rafiki ambaye anaweza kanishirikisha mambo yake. Yaani rahima katika maisha ni huwa ni ukipata rafiki ambaye anaweza kakushauri vizuri, ni vizuri kuzingatia ule ushauri kwa sababu wakati mwingine unakufikisha mbali. Si unajua.
Basi shogangu, usingo na wenyewe mbona uniambii shemeji vipi?
Shemeji, nikwambie dadangu Queen, shemeji ndo kama hivyo, maandalizi ndo yanaendelea. Process tu zimefikia wakati wenyewe. Kwa sasa hivi subiri tu kadi.
Niambie nipange pange, nimwambie shemeji yako hapa tuandae Costa.
Shoga yangu na unapenda umbea. Subiri.
Shogangu, mwanamke bila umbea hajakamilika.
Jamani, kuwa mpole basi.
Ndio niambie.
Wait.
Bana, mi kichwa kwa kimeneta ndo hicho. Kwa hiyo mi hapa nataka niishie zangu, nashukuru kwa ushauri wako.
Haya, sawa Rahima.
Haina shida jamani, bye.
Haya, bye.
Haya.
Sawa.
Wangu, mimi nilichokuitia hapa nje, nimekuita hapa nataka nikueleze jambo fulani hivi. Jambo lenyewe ni jambo la hela, mke wangu.
Jambo la hela.
Nilijua tu yani wanawake nyie, mtu akizungumzia hela, pesa, kwamba mnanunuliwa kitu lazima mtabasamu. Sasa mke wangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa nimepata dili la hela kama navyokueleza. Nataka ninunue TV, ninunue godoro. Kuanzia leo unapendeza mke wangu, unasuka. Yaani unaenda kusuka 30,000 kwa Bi Mwajuma kule.
Hivi mume wangu naota. Yaani wewe ndio kunileta movie mwa kuleta godoro jipya sita kwa sita kweli?
Mke wangu ndo mimi mume wako. Kila siku unanitukana
Hebu niangalie usoni kwanza. Yaani kama naota vile kama naona mapicha picha mbele yangu. Yaani sijazoea, sijawahi kukuona tangia niolewe na wewe, sijawahi kukutana na kitu kama hicho. Na imetokeaje? Ndo baraka ya Mungu. Ah, wow.
Kweli mdomo mingi alimba. Mke wangu, hebu soma hapa. Soma. Alafu mbona kama vile leo hauna furaha? Shida nini? Eh? Shida nini?
Yaani leo sijisikii vizuri, sina mudi ya kuongea na mtu, naomba tena uniache.
Eh. Na kweli ndoa ndoana. Lakini hii swala nilizungumzia mwanzo kabisa. Ana hayo. Aha, haya.
Kwani mtu akiwa hajisikii utamlazimisha?
Ila hamna, mke wangu, hili swala sijafurahishwa nalo.
Yesu!
Hebu niambie, umekutwa na nini?
Si nimeshakwambia sijisikii.
Haya, sasa from nowhere hujisikii. Sasa shida nini? Nimekukwaza? Nimekutukana? Haujala? Oh.
Ah, bwana mimi niache bwana. Yaani wewe nakujua kwenye hela lazima unikumbatie. Hilo ndo sipendagi bwana. Kwani usinikumbatie wakati sina hela? Ha?
Sasa kumbatiaje ili hali maisha hapa ni magumu, kila mtu anawaza na stress zake kichwani, kila mtu anawaza kitu hiki kitu hiki.
Ah, nikuulize swali. Nikuulize swali. Kwa umependa hela umenipenda mimi?
Uliza. Vyote, of course vitu nimependa.
Sasa mke wangu, mimi naomba tusirefushe mambo mengi. Story yenyewe nataka nikusimulie moja kwa moja. Kuna bra zangu kama nilivyokusimulia ile aliyekujaga hapa akakuta tumekaa hapa, si unamfahamu? Sasa yule blaza amenipa dili la hela, unaona? Kwa hiyo mimi nakuhakikishia kwenye wiki ijayo. Hivi leo tarehe ngapi?
Tarehe 17.
Ah, usiwe na wasiwasi mke wangu. Tarehe 19 wewe, mimi na wewe nakupeleka Kariakoo. Lazima ufurahi, mimi nakufahamu wewe, nakujua.
Oh, mashallah.
Okay, anyway, sikia. Sasa hivi nataka nifuatilie. Alafu nikirudi hapa ndo narudi na kuchukua, tunaenda Kariakoo uangalie, je, unachukua TV yenye ukubwa gani? Ila hatuchukui. Tunachukua tarehe 10 na ngapi? Tarehe 19 tukishalipia mke wangu.
19. Sawa sawa. Sasa mume wangu uko Kariakoo, tena tuko ushangaa vitu.
Ah, Chaze.
Niambie.
Karibu.
Mama kaa.
Karibu sana rafiki yangu.
Vipi shemeji?
Safi, karibu.
Ase.
Asante, mzima.
Mzima she.
Mimi mzima.
Karibu basi uketi hapo.
Asante sana.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Ah, vipi mister, lakini mbona huonekani siku hizi kijiweni? Shida nini?
Yaani kwa siku ya leo kweli
Eh,
nimekuta vibaya rafiki yangu.
kieje tena rafiki yangu? Mr. Raja.
Mimi mwenyewe nashangaa. Nafika home kumuongelesha mke wangu ni na wakati hii sio kawaida yake siku zote. Yaani tulikuwa ni watu wa kucheka, kufurahi, hata kama bila pesa yeye anacheka. Lakini leo nashangaa minuno kama yote. Mimi mwenyewe mtu akinuna nimembembeleza amekataa. Sasa mimi nifanyeje?
Ah, unajua rafiki yangu Raja, wanawake na kubembeleza tu muda wote, so usichukulia poa poa tu yani, unajua?
Eti baby, baby, yaani ngoma leo tizi haiambiliki.
Da, shemeji, mbona hivyo lakini namtesa rafiki yangu Raja?
Be, hamna tu, najisikia vibaya vibaya tu kama na nilale. Mbona tuko tu sawa.
Mke wangu usiseme hivyo.
Sasa mke wangu, sikiliza. Ile issue niliyokuambia siku ile, si unaelewa? Sasa hiyo issue nataka nikushirikishe na wewe ili tuweze kuingiza hela. Sijui unanielewa. Umesikia mke wangu, si upo tayari?
Sababu issue yenyewe sijui.
Ah, of course. Kwa sababu hiyo issue yenyewe nataka kuna brother fulani hivi anaitwa Raja anakaa pale chini. Unaona? Nataka tumuendee sasa hivi. Nataka uende usimame naye uongee naye. Uongee naye, yani iwe kama unaongea naye, alafu mimi nitamfuata mke wake nyumbani mwambie mume wako anachokifanya kama nilivyokuelezea, kwa sababu hii issue nataka tumvurugie ndoa. Nilikubaliana na jamaa anaitwa Kiberiti. Kiberiti. Kwa hiyo tukishafanikiwa hilo zoezi tunapewa hela mke wangu, ndo tunaenda kwa mishale yetu akali yako, si unakumbuka?
Mambo ya gauni kule.
Hilo limeisha mke wangu. Hilo limeisha mke wangu. Sasa mke wangu nataka uwe tayari kwa hili. Upo tayari?
Ni ngumu, ni ngumu mume wangu kwa sababu issue yenyewe sijui.
Ah, of course. Kwa sababu hiyo issue yenyewe nataka kuna brother fulani hivi anaitwa Raja anakaa pale chini. Unaona? Nataka tumuendee sasa hivi. Nataka uende usimame naye uongee naye. Uongee naye, yani iwe kama unaongea naye, alafu mimi nitamfuata mke wake nyumbani mwambie angalia mke wako, mume wako anachokifanya Kama nilivyokuelezea, kwa sababu hii issue nataka tumvurugie ndoa, nilikubaliana na jamaa anaitwa Kiberiti. Kiberiti. Kwa hiyo tukishafanikiwa hilo zoezi tunapewa hela, mke wangu, ndo tunaenda kuhamisha ile ile truck yako.
Mume wangu, niko tayari hapo, hamna shida, hiyo ni kazi ndogo. Mimi kwangu mimi. Hebu tuende.
Ndio maana labda
Hapo yani
Bwana, mi hali ya hapa nyumbani leo sijaelewa kabisa kiufupi. Labda wewe kama una mapya huko unaweza ukaniambia. Yaani sina muda kabisa.
Rafiki yangu Laja, kiukweli mapya nilokuja nayo kwa siku ya leo ni kwamba si unakumbuka kipindi kile juzi ulivyokuja kule kwangu?
Siku ile.
Mimi tunapiga stori kule kwangu kule. Nakumbuka nikudokeza kwamba nataka nioe.
Jambo la heri.
Lakini ni kwamba shemeji yako nimeshampata na sasa hivi kwenye hizi siku mbili tatu naweza nikamchukua.
Kwanza nipe pongezi. Hicho kitu ulichokifanya cha maana kabisa.
Asante sana. Kitendo sema tu nilikuwa sijampata fresh.
Lakini ndugu yangu kwenye hali ya ndoa, sisi wengine tulioma tunapitia changamoto kubwa. Sasa umeona kama hapa wewe ambapo umetukuta. Yaani hamna tatizo lolote, from nowhere nakuta dem kafanyaje? Kakasirika. Kwa ndio hivyo mwanangu, yani amekasirika sijui nini kilichomsibu. Kwa hiyo katika huyo mwanamke wako ambao unataka kumleta, sawa? Unajua kupata mwanamke ambaye amekamilika na pengine ni kipengele. Lakini ukienda katika upande wao nao wanasema kupata mwanaume aliyekamilika na pengine ni kipengele. Lakini mimi huyu ambaye nimemuoa ni kipengele. Kwa nini? Kuna muda naweza nikawa nacheka naye jioni, asubuhi, jioni amefanyaje? Amenuna. Kwa hiyo wewe siwezi nikawa kama nimekukatisha tamaa. Hamna. Ni kila ndoto ya kila mwanadamu. Umeona? Ni jambo la heri. Sema nikudokeze kitu kimoja.
Niambie.
Nina hamu ya kumjua wewe shemeji yangu. Wewe, hebu niambie.
Usijali, hilo ni jambo dogo sana.
Eti?
Utampenda tu, uko vizuri.
Anaitwa nani?
Bwana anaitwa Queen.
Anaitwa Queen eh? Yaani hilo jina penyewe nilipolisikia tayari ni piskali. Yaani haina haja ya kumuona.
Jina geni kwenye huu mtaa wetu.
Unajua kuna jina ambalo unaweza ukalisikia na yaani ukajua tayari huyu mtu ni piskali.
Kweli eh?
Lakini lingine jina unaweza ukalisikia ukajua ni paskali.
Huyu kuisha kashapigwa pia.
Na mwingine ukasikia jina lake ikakuwa ni askari. Kwa hiyo baada ya pisa anakuwa fisi.
Sema wangu umetisha sana si.
Ndio hivyo.
Mimi ndio maana nakukubali sasa rafiki yangu.
Sema nini? Nina hamu ya kumuona.
Utamuona tu usiwaze. Usiwaze.
Hamna noma.
Kaka samani,
Kata kidogo. Bila samani dadangu.
naomba hapa mara moja tu kidogo tu, kuna sema nataka unielekeze. Samani lakini kwa usumbufu.
Hamna shida. Mambo vipi?
Safi kwema.
Shwari. Kama kaa.
Yali.
Shem, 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 shem. Mimi sina muda wa kupoteza, sawa? Nataka twende nikudhihirishie mume wako anachokifanya. Twende, simama juu twende.
Subiri kwanza. Wewe habari zako ni za kisegesege.
Sikiliza Shem, mimi nilikwambia kuwa mume wako kule ni malaya. Twende tu. Yaani nimemuona kwa macho yangu mawili. Twende nikudhihirishie mshemeji yangu. Twende, fanya haraka twende, tuwahi, tuwahi.
Naomba kidogo unielekeze kwa mzee Ramadhani, labda ni muda mrefu sana.
Unamjua Ramadhani?
Ndio.
Ramadhani sasa. Umeona hii njia hii? Ukishafika kwa kule chini pale, Utapata mkono wa kulia. Ukishapita mkono wa kulia pale kuna nyumba.